Liverpool imefanya comeback ya aina yake usiku wa Jumanne baada ya kuyapangua mabao 3-0 waliopigwa na Barcelona katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Ulaya na kushinda mabao 4-0 dhidi ya Wahispania hao na hatimaye kutinga fainali. Baada ya kushindwa mabao 3-0 kwenye uwanja wa Nou Camp, wekundu hao wa Anfield walianza kwa neema katika dakika ya 7 tu ya mchezo baada ya Divock Origi kuweka wavuni bao la kwanza. Georginio Wijnaldum alikuja kufanya maajabu baada ya kufunga mabao mawili ndani ya dakika 2 tu, dakika ya 54 na dakika ya 56 kipindi cha pili. Origi alikuja kuongeza bao la 4 katika dakika ya 79 na kuiwezesha Liverpool kuingia fainali. Liverpool itacheza na either Ajax au Tottenham kwenye fainali ya mabingwa Ulaya itakayochezwa Juni mosi jijini Madrid, Hispania. Jumanne umekuwa usiku mbaya kwa Barca ambao mwaka jana waliondolewa kwenye robo fainali na Roma baada ya kuchapwa mabao 3-0 kwenye mchezo wa pili kutoka kushinda mabao 4-1 kwenye mchezo wa kwanza. Lakini kwa Liverpool hii imekuwa comeback nyingine, ikiwemo ushindi dhidi ya AC Milan kwenye fainali za mwaka 2005 na ushindi wao wa mabao 4-3 dhidi ya Borussia Dortmund kwenye uwanja wa Anfield miaka mitatu iliyopita. Hongera sana kwa mashabiki wa Liverpool. Mashabiki wa Barcelona mpo? Baby Sky Chris, leo usiku wao utakuwa mbaya kweli kweli kwa sababu hawa ni mashabiki wa Barca.